Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
All far from Oslo, Norway. Mimi ni Mathias Yese, kama nilivyokuambia na present hapa Swahili Gospel TV. Kama nilivyokuambia kwamba hatuwezi kuacha shughuli zitupite. Tulifunga safari yetu kutoka jijini Oslo, Norway, tukaenda mpaka Hønefoss. Hapa palikuwa tamasha kubwa ambalo watu walicheza, walifurahi, wakaenjoy, na nitaenda kuonana na mmoja kati ya mapasta ama watumishi wa Mungu ambao wamechukua safari yao pia mpaka kufika mahali hapa. Watatuongelesha na tutaenda kuwasikiliza. Kaa pamoja nami na utufuatilie. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen, amen baba yangu.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamesafiri mbali sana mpaka kufika kwenye tukio hapa Hønefoss. Vipi safari yako ilikuwaje na umefikaje hapo? Ulikuwa mgeni rasmi ama ulikuwa unahubiri ama mwinjilisti ama ulikuwa na kitu gani hapa kwenye mkutano wa leo?
So kwa mkutano wa leo kabisa, nimekuwa kama mhubiri. Na baada ya kuwa mhubiri, mimi ni rafiki sana ya mtumishi wa Mungu, alikuwa na concert hapa. Kwa sababu nimemjua tangu Kampala, tumekuwa naye. So nikasema lazima hivyo ameniita niache mambo yote, kwa sababu naongoza church Trondheim, lakini nikasema nitaachia wachungaji wengine nifike hapa siku ya leo.
Kwa wewe ndio mtumishi Trondheim?
Ya Trondheim tuna kanisa inaitwa Hema la Makusanyiko International Church. Ni kanisa ama church ya Swahili. Sisi tuna preach Swahili hapa Norway kwa wale watu wenyewe wajua lugha vizuri, wanakuja wanasikia injili kwa lugha yao kabisa na wanabarikiwa.
Sisi ni Swahili Gospel TV na tuna makao makuu yetu hapa Oslo, Norway, lakini tuna tawi Tanzania na tunafanya vizuri tu. Labda tunaweza kupata mwaliko kuja kwenye kanisa lako Trondheim na tukawa na mazungumzo na wewe pia na kanisa nzima. Lakini kwa watazamaji ambao wanatutizama na wanatufuatilia, labda wangependelea kujua kanisa lako ni lipi, liko sehemu gani, mnafanya nini, na neno moja kwa Swahili Gospel TV na waumini wako labda anaweza kutufuatilia pia. Karibu.
Ya, tunashukuru sana kwa Swahili Gospel TV kwa neema tumepata. Unajua si watu wote wanapata neema kama hii, kuinuliwa na channel kubwa kama hii. Nikusema kanisa iko Trondheim, nafasi moja tuna iko ku Centrum ya Trondheim na tunafanya kanisa katika lugha ya Kiswahili. Nikusema tuna Wanyarwanda, wa Kongo, Warundi, wa kabila zote wanaongea Swahili wanakuja pale. Karibu kwa kanisa letu, tuna ibada kila siku ya Mungu kloka 2 to kloka 4 tuko pale. Karibu na Mungu awabariki. Naitwa Pastor Timothy, mimi ni Mkongomani kabisa rasmi. Asante kwa kunipokea kwa Swahili Gospel TV. Asante.
Huyu alikuwa mtumishi Pastor Timothy kutoka jijini Trondheim. Ni masaa mbali sana kutoka hapa Oslo na Trondheim, almost 7 hours ku drive, lakini amechukua muda wake, amependelea afike pamoja nasi na ajumuike pamoja nasi. Injili ilikuwa nzuri na Bwana Yesu azidi kukubariki. Nikutakia safari njema Trondheim na uwasalimu wote kanisani kwamba Swahili Gospel TV.
Na karibu, Karibu Trondheim. Fanya kazi huko.
Asante sana. Swahili Gospel TV itafanya safari yake na itafika kanisani kwako kuhudhuria pia.
Asante, ubarikiwe sana ndugu yangu. Na jina umesema nani?
Jina mimi naitwa Mathias Yese kutoka jijini Oslo, Norway.
Asante Mathias, asante.
Asante, ubarikiwe.
Bye bye.
Bye. Kama mlivyoona watazamaji wa Swahili Gospel TV, ni mmoja kati ya mapasta ambao walikuwa hapa, walifanya vizuri na wanasafiri of course, kama mlivyomsikiliza mwenyewe kwamba alikuwa Abuja, Nigeria kwenye Injili, amefika hapa Oslo kwenye Injili, lakini makazi yake na makao yake ni Trondheim. Kule ndipo anapo na kanisa na ndipo huduma yake inayoendelea. Basi endelea kuwa pamoja nasi, tutaendelea kukusogezea mengine yafuatayo. Bye bye.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.